Kuu ya Vodacom Tanzania Bara imeendelea Alhamisi hii leo katika viwanja viwili ambapo Mwadui FC walikuwa mwenyeji wa timu na Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro. Mchezo huo umemalizika kwa timu ya Mtibwa Sugar kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mwadui katika mchezo mkali uliochezeshwa na mwamuzi Jonesia Rukia kutoka Kagera. Mwadui watajilaumu wenyewe kwa kushindwa kupachika mabao licha ya kupata nafasi nyingi sawa sawa na Mtibwa Sugar ambao nao walipoteza nafasi nyingi za wazi. Mtibwa walianza kuliona lango la Mwadui mapema katika bao likifungwa na Haruna Chanongo baada ya kuwatoka mabeki wa Mtibwa na kuandika bao la kuongoza. Mwadui walijitahidi kujitutumua, lakini hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, Mtibwa walikuwa na ushindi wa mabao mawili. Bao la pili lilifungwa na Kevin Friday ambaye alionekana hii leo kucheza vyema akiwaacha mabeki wa Mwadui. Kipindi cha pili kilikuwa ni kigumu zaidi kwa Mwadui, kwani walikuwa wakishambuliwa kwa kila dakika zote, ambapo dakika ya 56 Mtibwa walipata bao la tatu la ushindi kupitia Rashidi Mandawa aliyefunga bao kwa kichwa kufuatia krosi ya Haruna Chanongo. Mwadui nao walijitutumua katika dakika za lala salama na kupata mabao mawili ya haraka haraka. Mabao yote ya Mwadui yamefungwa na Jerry Tegete dakika ya 63 na 89. Wakati timu hizo zikipepetana Shinyanga mkoani Mwanza, Mbao FC waliwakaribisha Kagera Sugar uwanja wa CCM Kirumba, ambapo timu ya Kagera imeibuka na ushindi wa mabao mawili katika mchezo mgumu na wa kuvutia, ambapo Kagera hii leo walionyesha kandanda zuri na liliwafurahisha mashabiki wake. Ni kwa upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania ikiendelea katika viwanja viwili huko Mwanza na Mwadui Shinyanga wakiwakaribisha timu ya Mtibwa Sugar.